Kuingia Arusha mjini, katika jiji la Arusha, ambapo utashuhudia mamia kwa mamia ya wakazi wa jiji hili ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Lakini kumwaga huku ni kwa mengi, wengine wakikumbuka yale ambayo kiongozi huyu amewafanyia katika maisha yake akiwa hapa Arusha na nje ya Arusha, akiwa Monduli, kijijini kwake na maeneo mbalimbali. Pale Ngarash wanasema wamempoteza rafiki, wamempoteza baba, wamempoteza mtu ambaye alikuwa sauti yao kwa muda mrefu. Lakini hii ni ishara kwamba huyu ni kiongozi ambaye alikuwa na mambo mengi ambayo wananchi wanayakumbuka. Kama ilivyo kwa binadamu wote, kuna mambo mema, kuna mambo mabaya, lakini yale mema yameng'ara zaidi. Yale mema yamemulika, yale mema ndio ambayo yamempamba, yale mema ndio ambayo yamemwezesha Edward Lowassa kusindikizwa leo, Edward Lowassa kukumbukwa. Kwa hiyo nawe unavyoishi basi unaweza kujiuliza, je, wewe ukiondoka utaacha nini? Utaacha alama gani? Utakumbukwa kwa lipi? Edward Lowassa anatajwa hapa kwa hayo ya elimu, anatajwa kwa hayo ya kiuchumi, anatajwa kwa hayo ya kiufugaji na mengineo mengi. Sasa je, wewe utakumbukwa kwa lipi? Eneo la Kimandoro ndilo ambalo tunapita hivi sasa. Eneo la Kimandoro ndilo tunalopita hivi sasa, wananchi wakiwa barabarani kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Kimandoro wanasema kwa heri Edward Lowassa, mchango wako utakumbukwa. Wengine wakiwa na miamvuli kabisa, wamefika mapema. Mama yule akiwa na mtoto amemfunga kabisa vizuri na mwamvuli wake, hajataka kupitwa naye kwa ajili ya kumwaga Lowassa, lakini akimuonesha mwanaye, mwambie babu kwa heri. Haya, hii ni Arusha, kaskazini mwa Tanzania, wakisema kwa heri kwa Edward Ngoyai Lowassa, mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwa wana kaskazini, amekuwa baba kwao, mlezi kwao na mengineo mengi. Haya, msafara huu unaenda kwa kasi mtazamaji, na tutakapofika sehemu ambayo tunakwenda kwa taratibu utasikia mengi na kuwaona wananchi bodaboda nao wakiwa wamekazana, hawataki kuachia msafara huu, nao wanataka kushiriki kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao. Lakini sisi TBC tupo pamoja nawe na tunahakikisha tunakuletea kila tukio linalojiri katika msafara huu wa mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, mwana Ngarash, mwana Monduli, mwana Arusha, mwana kaskazini mwa Tanzania, Mtanzania ambaye alisimama kwa maslahi ya Watanzania. Bado tuko eneo la Kimandoro, bado ni eneo la Kimandoro hilo. Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC. Haya, bodaboda, waendesha bodaboda wa Arusha wakiwa wameweka pikipiki zao majani au maua, nao wanampamba Lowassa. Nao wapo katika msafara huu wameingia.
Ingawa kutoka kule Kia ilikuwa watu wachache, lakini msafara huu unazidi kuongezeka. Msafara wa magari, pikipiki unazidi kuongezeka hapa, lakini wananchi barabarani nao wanazidi kuongezeka tukiwa tunaikaribia tunakaribia eneo la mjini sasa. Ni eneo la Kimandolu ndilo ambalo tumeliacha hivi sasa. Tumetoka Kimandolu, msafara unashika kasi kwa ajili ya kufika mjini na kisha kuanza kuzunguka katika barabara ambazo tutakutajia tukiwa tunapita na baadaye kuelekea Monduli mkoani Arusha. Safari ya mwisho ya Edward Lowassa. Aya, naam, studio hapo Asha Haji pamoja na Musa Twangilo. Hili ni eneo la Philips. Tunakutajia eneo kwa eneo. Eneo la Philips nalo limechangamka, lakini leo limechangamka kwa hisia tofauti, simanzi, wengine wakilia na kupunga mikono kwa gari lile ambalo limebeba mwili wa Edward Lowassa. Ni simanzi kwa wakazi wa eneo hili. Ndio tunakaribia kuingia mjini, tunaingia mjini hivi mjini Arusha, na tutakuletea yote matukio yote yanayojiri katika msafara huu. Katika kibao hapa Namanga na Uzunguni utaona hii mitaa ni mitaa, kuna vibao mbalimbali vikionyesha wapi tunapita, wapi tunaelekea. Arusha mjini hiyo. Utaona namna ambavyo jiji hili limeendelea katika miundombinu. Barabara tunazopita hapa ni za kisasa. Barabara ya Simeon, lakini kuna barabara nyingine zote hapa. Lakini pia mji umepangika vizuri kwa sababu tunaona zoezi lile la anwani za makazi limefanyika vizuri na barabara zote zimeonyeshwa. Kuna jengo pia hapa Papu Tower tunalolipita likiwa pia na ofisi ya posta, benki mbalimbali ambazo pia zipo hapa. Ni jengo kubwa la kifahari ambalo tunalishuhudia hapa. Yote haya ni maendeleo katika jiji la Arusha, lakini licha ya wananchi wengi ambao wako hapa katika msafara huu utashuhudia namna ambavyo jiji hili ni safi. Wananchi hao pia wakipunga mkono kwa mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, baba yao, rafiki yao, mpendwa wao na mtu ambaye amekuwa karibu nao kwa muda mrefu Arusha mjini hii. Na Justin Msechu ni miongoni mwa wakazi wa Arusha kwa muda mrefu. Wana Arusha wanakumbuka nini katika safari ya kisiasa ya Edward Lowassa? Wana Arusha wanayakumbuka yapi?
Wanakumbuka mengi sana, kwa mfano miundombinu, elimu, mambo ya utalii na shule za kata. Kuna shule moja maarufu sana ya Kisimiri hapa Arusha. Yeye pia ni mwanzilishi wa shule hiyo ya kata na inafanya vizuri sana hasa katika matokeo ya kidato cha sita.
Haya, hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo wana Arusha wanakumbuka. Elimu, maji, afya, na tumesikia hapo tukielezwa shule hiyo ni shule ya kata ambayo imepata umaarufu mkubwa katika siku za hivi karibuni. Shule hiyo ambayo Msechu ameitaja hapa. Zamani watu walikuwa wakisikia shule za kata, shule za kata wanaona kama ni shule ambazo hazina hadhi au hazina kiwango bora cha elimu, lakini shule hizo zimegeuka mkombozi, zimekuwa mkombozi kwa watoto Wengi ambao wazazi wao wasingemudu kuwapeleka katika shule za kulipia, lakini wengi wamepata elimu na shule za kata hizo zimewawezesha wananchi. Sasa hivi watoto wengi kwa kiasi kikubwa wanafika kidato cha nne, elimu ambayo sasa ni tunaita elimu msingi. Zamani ukifika darasa la 7 basi unajigamba kwamba wewe umehitimu elimu ya msingi, lakini sasa hivi wala ufike kidato cha 4 ile form 4 unasema sasa hapa nimehitimu elimu msingi. Na utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya maendeleo ukitaja nchini Tanzania hutaacha kutaja mchango wa Edward Ngoyai Lowassa ambaye leo ndio safari yake ya mwisho na msafara wake hapa Arusha mjini ukionyesha yeye alikuwa kiongozi wa aina gani. Arusha imechangamka, Arusha imekucha, lakini Arusha inaomboleza, imechangamka kwa upande wa maendeleo, imechangamka kwa upande wa elimu, imechangamka kwa upande wa afya, lakini pia kwa upande wa utalii. Lakini leo inaomboleza, ikimuomboleza kiongozi mwenye mchango wa hayo yote ambayo tunayataja.
Katikati hapo mng'ang'anize huyu anatoka kwenye mstari.
Wewe mwache bwana.
Kwa sababu naipiga tu gari muda mrefu. Hapo sasa. Unajua kwa sababu mradi wa kwenda tu anaenda wapi?
Hili ni eneo la katikati kabisa mwa jiji la Arusha, eneo la Mianzini. Mianzini ndio tunaingia hivi sasa. Idadi ya wananchi ni kubwa ambao wamejitokeza hapa. Mianzini wanampamba Lowassa, Mianzini wanamuaga Edward Ngoyai Lowassa. Wamejitokeza kwa kiasi kikubwa. Hii ni Mianzini jijini Arusha ambao wako hapa kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Hii ni TBC. TBC tunakuletea yote haya. Haya, mtazamaji, na kuachia hapo ili uweze kusikia mwenyewe sauti za wanamianzini namna ambavyo wanaomboleza msiba wa Edward Lowassa, wengine wakisema baba, wengine wakisema babu, wengine wakisema rafiki, na wengine wakimuita kwa majina mbalimbali kama ambavyo walizoea, wengi wakipata picha kwa ajili ya kumbukumbu za tukio hili muhimu kwao, kwani hawatamuona tena Edward Lowassa, hawatamuona tena mpendwa wao. Hii ni safari yake ya mwisho. Wanamianzini hawa hapa ni katikati kabisa ya jiji la Arusha. Licha ya kuwa ni katikati ya jiji, ni mjini, lakini pia utaona mazingira ni safi na yamehifadhiwa. Utaona miti, maua na mambo mbalimbali. Hawa ndio wana Arusha na utamaduni wao. Ni lazima kila mmoja awe na miti hata nyumbani kwake pale. Hiyo ndio Arusha, na leo wanampamba Edward Ngoyai Lowassa. Na hapa tunapita katika eneo la chuo cha ufundi Arusha, chuo cha ufundi Arusha au Arusha Tech. Na Tukitoka hapa tunaingia Sakina, tunaingia eneo la Sakina mara baada ya kupita Arusha Tech. Arusha Tech ni miongoni mwa vyuo vikongwe nchini Tanzania, tukizungumzia vile vyuo vya ufundi ambavyo kwa kiasi kikubwa vimekuwa na mchango mkubwa wa kutoa wataalamu katika sekta mbalimbali. Barabara haya. Bado tunapita katika eneo la chuo cha ufundi Arusha. Utaona idadi ya wananchi ambao wako pembezoni mwa chuo hiki kwa ajili ya kushuhudia msafara huu. Arusha Technical College ndio tunapita hapa getini kwao na kuendelea na msafara huu jijini Arusha, jiji la Arusha, jiji la kitalii, lakini pia jiji ambalo ni makao makuu ya Umoja wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hapa kuna taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo zinafanya shughuli zake hapa. Kwa hiyo ukizungumzia taasisi hiyo, ukizungumzia majengo hayo makubwa yaliyopo hapa, ni maendeleo, ni maeneo ambayo yanaufanya mkoa wa Arusha uzidi kuwa miongoni mwa maeneo yenye uchumi mkubwa, lakini maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi kiuchumi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakiwa pia na watalii au vivutio vya kitalii, wananchi mbalimbali, wageni kutoka ndani na nje ya Tanzania wanaofika kwa ajili ya kufanya utalii kwenye mikoa ya kaskazini wamekuwa wakipata malazi hapa Arusha kwa sababu kuna hoteli nyingi za kitalii na maeneo mengi ya huduma za kijamii. Maeneo yote haya yamezidi kuipamba Arusha. Ngarenaro sasa ndio tunaingia au tumeingia hivi sasa, mtazamaji wa TBC, eneo la Ngarenaro. Tunapita katika ofisi za CCM bila shaka hapa. Kuna majengo ya CCM hapo. Watu ni wengi ambao wamejitokeza na msafara unapita, lakini msafara huu ni wa kwaheri. Edward Lowassa akipita hapa kwa mara ya mwisho, ukipita mwili wake. Bado tuko Ngarenaro hapa mtazamaji, Ngarenaro, bado tuko Ngarenaro. Bado tuko Ngarenaro, utaona idadi hiyo ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumpungia mkono Edward Lowassa, ukiwashuhudia hapo kupitia picha zetu, lakini kwa msikilizaji unayetusikiliza kupitia radio pia utapata kuona namna ambavyo au kusikia namna ambavyo wana Ngarenaro nao wanamuaga Edward Lowassa. Haya, hawa hao ni wananchi ambao unawasikia msikilizaji na mtazamaji kwa mbali, sauti zao tukizipata kwa mbali kutokana na kuwa katika msafara huu, wakipunga mkono wa kwaheri kwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunaendelea kuzunguka katika mitaa ya jiji la Arusha hapa na baadaye tunaelekea Monduli kwa ajili ya kumfikisha Edward Ngoyai Lowassa pale nyumbani kwake, kijijini kwake, mahali alipozaliwa, lakini ndipo mahali anapoenda kuzikwa. Sehemu ambayo watamkumbuka kwa mengi na tayari wameshaeleza mengi ambayo yamefanywa na kiongozi huyo aliyeacha alama katika taifa la Tanzania. Kwenye upande wa siasa akitoa funzo, Kwa wanasiasa vijana wanaochipukia, lakini hata walioko kwenye nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini pia kwenye sekta ya elimu, kwa upande wa wafugaji, kwa upande wa afya na mengine mengi. Maendeleo, ukizungumza maendeleo ya Arusha huwezi kuacha kulitaja jina la Edward Ngoyai Lowassa. Arusha ambayo tunaiona hivi sasa, Arusha ambayo tunaipita kwa kiasi kikubwa, Lowassa ana mchango wake katika maendeleo haya. Bado tuko eneo la Ngarenaro. Hili eneo ni kubwa na idadi ya watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na hapa msafara unasimamishwa. Msafara unasimamishwa wa wana Ngarenaro ambao wanamuaga Lowassa. Ndio maana hii ni Ngarenaro mtazamaji, Ngarenaro hiyo, wazee kwa vijana, watoto kwa watu wazima. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, natumai umeona mwenyewe na msikilizaji umepata kuona kile kusikiliza kile ambacho kipo hapa, wananchi wakijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa ambaye msafara wake unapita hapa Ngarenaro ukiwa safarini kuelekea kule Monduli mkoani Arusha. Monduli mkoani Arusha, eneo ambalo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Asha Haji na Musa Twangilo, bila shaka mnaona hali ilivyo hapa Arusha. Hii ni kuthibitisha kwamba wana Arusha wamepotelewa na mtu ambaye walimtegemea na mtu ambaye waliamini kwamba angekuwa nao kwa muda mrefu na kuendelea kuwatetea katika masuala mbalimbali, lakini leo hawako naye. Mtazamaji naye pia anashuhudia hapa, mtazamaji naye pia akishuhudia hapa msafara huu wa Edward Ngoyai Lowassa. Haya, ni patashika nguo kuchanika hapa, wananchi wakijitahidi wengine waweze kufika na kugusa gari hilo, lakini inabidi jitihada zifanyike ili msafara uweze kufika na hayati huyu Edward Lowassa aweze kufika, mwili wake uweze kufikishwa salama pale Monduli na maziko yaweze kufanyika. Ni tukio lililobeba simanzi, majonzi, huzuni kwa wana Arusha wote wakimuaga Edward Ngoyai Lowassa, wakimuaga baba yao
Majengo.
Na hapa tukiwa tunakaribia eneo la Majengo mkoani Arusha, bado wananchi ni wamejitokeza barabarani kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Kutoka Majengo ni tutapita katika maeneo mbalimbali, tutashuhudia maeneo ya uwekezaji ambayo tunapita hapa. Tunaona kuna maduka makubwa pembezoni mwa barabara hii. Maduka haya ya kisasa yote ni kuonesha kwamba jiji la Arusha unapata huduma mbalimbali za kijamii, lakini huduma hizo zilizopo katika hadhi ya kimataifa kutokana na mkoa huu kupokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hata huduma za kijamii unazipata pia katika ile level ya kimataifa. Tunapita katika maeneo haya kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Monduli kijijini kwa Lowassa.
Na sasa tusikilize kidogo Asha Haji na Musa Twangilo. Mnaona msafara huu, nanyi mnaweza kusema yale ambayo mmeona kwa Wanaarusha ni kwa namna gani yanawaonesha Lowassa alikuwa ni mtu wa namna gani kwa Wanaarusha.
Rahman, kupata vyema na taarifa hiyo ambayo kama ulivyoonyesha msafara huo uliobeba mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa ambapo sasa umewasili jijini Arusha na tayari kwa ajili ya kuelekea kule Kichangarash wilaya Monduli mkoani Arusha kwa ajili ya mazishi kwenda kupumzisha kiongozi wa kitaifa ambaye amehudumu 2005 mpaka 2008 kwa ngazi ya waziri mkuu. Bado tuko na mtaalamu wetu hapa, tunazungumza swala zima la ni mambo ya siasa haya, Mzee Rafael Ngoi, tukitazama msafara mzima tumeona kutoka Dar es Salaam, baadaye pale Kilimanjaro, lakini sasa huko jijini Arusha. Inanipa taswira, nimekuwa nikikumbuka hapa, kumbuka JK, Jakaya Mrisho Kikwete, Abraham Kinana, unamtaja Mkama kama alivyotajwa, unamtaja mwenyewe hayati Edward Lowassa kwenye serikali ya mtandao mwaka 2005 wakati inaanza. Picha unaipata taswira wakati mbwembwe zinaanza pale bwana. Yupo Lowassa hapa, JK, marehemu Samuel Sitta, wakati ule unakumbuka nini pengine taswira utakwenda kupumzisha, anakwenda kupumzisha, unakumbuka kitu gani sasa ambacho kilikuwa pengine kikuvutia kipindi kile serikali mtandao ile wakiita wenyewe wana mtandao, ambao mwana mtandao mmoja anakwenda kuzikwa leo.
Wanamtandao na wakaita safari ya matumaini, wanaanzisha safari ya matumaini, ilikuwa
Jumamosi ana maana hiyo. Naam. Naam. Wakita kasi mpya, nguvu mpya na ari mpya.
na ari mpya.
Naam.
Wakaja tena na ari zaidi, nguvu zaidi na kazi zaidi.
Ndio.
Ikabadilika hapo.
Naam.
Kwa hiyo ni watu waliokwisha jipanga vizuri, wazalendo wazuri, walioiva vizuri, walioivishwa, wenye malengo na dira. Unaona? Kwa hiyo vijana wa sasa hivi nani wafuasi wa kundi hili au wafuasi wa kina Lowassa, wafuasi wa Sokoine wapo, watakuwepo kama ulivyosema. Kuna watu ambao wanaiga,
Wanaishi ile maisha.
wanaishi maisha. Unaona? Lakini katika Tanzania ya leo wanafunikwa na hawapati nafasi.
Una maana gani?
Wanafunikwa kivipi?
Hawapati nafasi. Uovu ni mkubwa kuliko uzalendo. Kumuona mzalendo, kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle, kama umemsoma, alikuwa akitembea na tochi mchana. Watu wakamshangaa, bwana mbona unatembea tu tochi mchana?
Wakati ana ulemavu wa macho, yeye kwa haoni.
Wakati haoni.
Mchana kweupe anamulika.
Lakini akawaambia watu, natafuta watu wenye hekima na busara, usiku haonekani na mchana ndio totoro. Unaona? Kwa hiyo watu wenye hekima na busara, uzalendo, utu na uadilifu, vijana wapo. Wapo kwa kama akina Twangilo. Sawa. Lakini kwa Tanzania yetu ya sasa hivi iliyofunikwa, dadangu, ilipofunikwa na watu waovu, wapigaji, huwezi kuwaona na hawezi kupata nafasi ndani ya chama au ndani ya serikali.
Wapo tu wanaishi.
Wapo wanaishi na wanatamani kwenda kuyaiga na kuyafanya haya hawa viongozi, kwa sababu unajua mfuasi wa mtu ndio sana wafuasi wa Bwana Yesu walokole, umkamate yeye tayari kashaamini atakwenda mbinguni tu, kingine umwambie.
Lakini washapata
Kwa hiyo wafuasi wa hawa waheshimiwa wetu hawa wazalendo hawa wanao miamba inaong'oka wapo, sikatai, wapo, lakini si rahisi kuwaona kwa sababu ya corruption.
Lakini wameonyesha njia.
Corruption, wanawake wanakuwaga hawana hela wale. Sio umeelewa? Wanakuwaga hawana hela. Lakini ambao waovu wana hela za kuchukua zile position za kwao. Kwa hiyo wapo vijana kama nyinyi mpo, wewe upo, hebu kachukue leo utafute madaraka yote kwenye chama cha siasa. Hutaamini, utakanyagwa, utatendewa, utawekewa mizengo ambayo hutakaa, yani hukuifanya.
Lakini wafuasi kama ulivyosema wa viongozi wao kama hayati Edward Lowassa ambao mtangulizi na wengineo wengi waliotangulia mbele ya haki, wao walijaribu kila mbinu kuhakikisha kwamba hapana, ile ndoto walisimamia lazima ipenye. Hata pengine Mzee Ngoi, tukiwa tunazungumza msafara sasa unaelekea huko pale Arusha kuelekea Monduli, mwana falsafa ambaye alibeba, naweza kusema alibeba dhamira ya kweli.
Na hao unaowazungumza kwamba wapo, kwa nini washindi wakati kumbe waliona kwamba njia mbadala zilizotumika zipo za kuweza kufikia malengo za kina Lowassa na wengineo?
Sasa nani atawaona sasa? Awapange.
Kuna vyombo husika.
Nani vyombo husika? Unajua wanasema na ni maandiko matakatifu, rushwa upofusha wenye macho wasione.
Maana yake kwamba vijana wanasema mzigo.
Unaona? Rushwa upofusha wenye macho wasione. Kwa hiyo unaposikia corruption au rushwa sehemu, si rahisi kuona kitu bora kwa sababu kinafunikwa na corruption, kinafunikwa na rushwa.
Sasa hapo Mzee Ngowi, kwa kulijenga vizuri kwamba hawapo kwa sababu labda wamefunikwa na udhalimu fulani na rushwa kama hivyo unavyotaja, lakini yupo tu atachomoza. Wapo ambao wametengenezwa mikononi mwa hawa majemedari ambao wameondoka katika ardhi hii, na mmoja wapo ni huyo Edward Lowassa.
Unamwona alivyochomoza Edward Lowassa, mashambulizi aliyoyapata, uliyaona misalaba aliyotishwa, mizigo aliyotwishwa ambayo si ya kwake, walivyomtwisha hiyo mizigo ambayo si ya kwake.
Lakini mema huwaga yanakuja kuchomoza.
Mema yanachomoza kama hivi. Kama hivi leo haya yote tunamzungumzia Mzee Edward akiwa hai, mengi hayakuzungumzwa, ila ukikuta watu wengi walikuwa wanazungumzia yale mafisadi, umeelewa? Achana na fisadi huyo, achana na msaliti huyo, umenielewa? Lakini mzee Lowassa alibeba mengi mema mazuri, na binadamu hulka yake huwa zungumza sana mtu akishakufa. Pana tuwazungumze wakiwa wanayatenda, tuwazungumze wakati wakiwa wanayatenda, unaona. Lakini wewe wenyewe ni mashuhuda. Lowassa aliambiwa msaliti, akaambiwa sijui nani fisadi.
Ndio maana tumeita ni ajali ya kisiasa,
Unaona, ajali ya kisiasa
Ajali ya kisiasa.
imeitwa ajali ya kisiasa hiyo.
ndio mawe haya, mawe haya.
Aha.
Unaona wanapochomoza, yani sasa hivi nikupe mfano, wahuni wanaweza wakakupora wewe, wakishakupora alafu raia wema wakaona sawa. Unapomkimbiza sasa, wale wanageuka, wale wahuni wanakupigia wewe mwizi. Kwa hiyo raia wema wanaokuja kuhani kilio kile, sawa, wanakuja kukudhuru wewe, kukuua wewe. Lakini waliopiga kelele za uwezi ni wezi. Waliokupigia kelele wale waliokupora ndio wamekupigia wewe ni mwizi, wewe ulioporwa. Ndio tatizo liko hapo.
Lowassa asimamia,
Sasa hapo tunafanyaje? Kwa sababu tukisema hapo itakuwa ngumu kutoka hapo, tutakata tamaa, kwa sababu lengo ni kuwapa maono wale ambao wanakuwa wanachipukia, ambao pia wana ndoto za kuwa kama
Tutakata tamaa. Watu watakata tamaa, watakuwa hapiti. Na matumaini pia waweze kupita.
Yaani hapa tunawaambia vijana waliopo, vijana ambao wapo, Mungu amewajalia wapo, wanatamani kuyaishi na kuyapigania maisha haya ya kizalendo, wasikate tamaa.
hayati Lowassa.
Wasikate tamaa, ikiwemo akina Twangilo, msikate tamaa. Unaona, kwa sababu mara nyingi vision, mtu mwenye vision ubebwa pia na Mungu. Kwa sababu vision ni Mungu anamuonyesha mtu miaka 200 ijao, 150 nchi hii itakuwa wapi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana baadaye yakija kutokea, kuna mambo Mwalimu Nyerere alizungumza miaka ya 60 yanatokea leo, lakini Mwalimu Nyerere hayupo. Lakini unakumbuka hili ndio lile walilosemaga Mwalimu kwamba kutakuja nani ukoloni mambo leo, ndio huu kumbe, kwa sababu ni vision na mwanadamu maono.
Maono.
Mwanadamu anakuwa na maono. Unaona? Kwa hiyo na vijana ambao wana maono, wanatamani kwenda kuyaishi maisha ya kizalendo kama walivyoishi Lowassa, kama walivyoishi hayati marehemu Sokoine na Mwalimu Nyerere na wengi wa wengi wengi. Unaona?
Lakini mzee wangu Ngowi, wakati tukijikumbusha na kusimulia yale ambayo yameachwa katika ardhi hii, mema ya kuendeleza, tunaona katika nafasi mbalimbali ambazo alishika hayati Lowassa, mambo ya mifugo na maji. Hebu tukumbushe hapo, kwa sababu sasa hivi kuna mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora ambao bila shaka unaweza ukarudi nyuma ukakuta ni misingi ambayo ilianza kutengenezwa taratibu na viongozi waliopita. Hebu tupitishe hapo katika masuala alivyokuwa akisimamia ile wizara maji, lakini pia na mifugo, na yeye tunajua kabisa anatoka katika jamii ya wafugaji.
Kwa kweli Wizara ya Mifugo na Maji aliitendea kama ulivyoongea toka mwanzo, aliitendea haki. Aliitendea haki, alihangaika kutafuta maji, kutafuta malisho, na kipindi chake chote migogoro kati ya wakulima na wafugaji ilikuwa si mingi, kwa sababu alijua namna ya kuwapanga na alikuwa ni mtu mwenye maono yake na kundi lile, ni mzaliwa pia wa kundi lile. Alijua tatizo la mkulima na mfugaji ni nini, wanagombea maji. Kwa hiyo akawa ndio asili hata kwenda kuomba yale maji ya mto
Za Victoria.
mto Ziwa Victoria, ni kwamba kumaliza tatizo la mgogoro kati ya wakulima na wafugaji, kugombea maji, vita ya maji. Huyu anataka kumwagilia, huyu anataka alishe ng'ombe.
Shinyanga huko tunajua.
Shinyanga. Huyu anataka kumwagilia, huyu anataka alishe ng'ombe.
Naam.
Balaa inakuwa vita. Lakini aliweza kuliweka, japo alikwisha na lilipungua kwa kiasi kikubwa. Na maana vita ya mkulima na mfugaji si ya leo.
Mfugaji.
Kuna wale watoto wa Adamu wa kwanza wale. Ndio vita inaanzia pale.
Abeli na Kabili.
Habili na Kabili. Unaona? Ndio vita inaanzia pale.
Aha.
Unaona? Kwa hiyo kwa eneo la Wizara ya Maji na Mifugo, Mheshimiwa hayati Edward Lowassa alilipigania, akaacha hapo elementi, wengine waendeleze. Ndio unapokuja kukuta na hii tunasema bleeding ni better than tomorrow. Ni mwendelezo. Ni mwendelezo wa yale maandalizi walioandaa wao. Na unaona inaenda vizuri tu. BBT inakwenda vizuri tu. Mama Samia anakwenda nayo vizuri. Unaona vijana wanaandaliwa pale. Unaona?
Ambalo ni bomu lilitaja linatakiwa liandaliwe.
Lipozwe. Katika harakati za kupooza yale mabomu pia ni BBT.
Naam. Aha.
Ukiangalia wale vijana waliopangwa kule, wakiendelea kuongezwa nguvu, hatimaye Tanzania itakuwa ile nchi ya ahadi tutaiona.
Kwa hiyo wapo wema, ukiacha zile ambazo
Naam, naam.
Sana.
zinafunika mema, lakini wapo.
Naam, wapo.
Bungeni moja kati aha, ni vita.
Lakini ni vita. Ni vita. Ni vita.
Moja kati ya hotuba zake zikumbuka hayati Edward Lowassa alisema kwamba tatizo letu katika bunge akihutubia, Watanzania tunasema mengi lakini utendaji hakuna. Wazaramo wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali.
Sio mbali.
Na alikuwa akisimamia sana ile kwamba tunakubaliana mambo hapa, lakini kikubwa ni utekelezaji hakuna. Yaani kwa maana kwamba mwingine na fedha mradi ushachukua fedha ya mradi ile, lakini utekelezaji utakuta ndani ya miaka 10 mradi ule hauendelee. Ila alikuwa akizungumza sana, akikemea sana, na ndani ya uongozi wake akiwa waziri mkuu alisimamia hili kwa imara zaidi pasipo na kupepesa pepesa macho.
Alikusudia kuliondoa taifa kwenye paperwork. No. Yani
Kwa maana ya
Utendaji wa makaratasi
utendaji wa makaratasi, kuja utendaji wa nadharia, kwenda kwenye nadharia zaidi, kwa sababu Tanzania wanaongoza duniani kwa paperwork.
makaratasi,
nzuri sana, zinapendeza.
Yani nenda kwenye makabati yote ya wizara utakuta paperwork yani
mawasilisho yaliyoshiba
Ukisema hii Tanzania inakwenda kuwa nani?
iliyoshiba. Sasa waulize sasa, twende kwenye nadharia, kwenye utekelezaji, sifuri.
Utekelezaji, vitendo
Sifuri. Semina, washa, makongamano yanaandikwa, mwishowe kwenye kabati. Hata mambo mengi aliyokuja kuyasimamia Mheshimiwa John Pombe Magufuli
yalikuwa tayari hapo.
yalikuwa tayari, kaenda kabatini tu.
yapo, ni usimamizi tu.
Kaenda kabatini tu. Kwani kuhamia Dodoma si mwaka 73? Hata wewe hujazaliwa na mwaka 73 ndio Dodoma, kuhamia Dodoma na ikaundwa taasisi kabisa ya CDA.
Enzi zenu CDA
Kuna
Kwa hiyo hapa Mzee Ngoo unatukumbusha kwamba kiongozi anapokuwa mfuatiliaji, moja ya sifa ambayo pia anatajwa Edward Lowassa ni ufuatiliaji. Kwa kile ambacho anatoa anakasimu madaraka kwa viongozi walio chini yake, ni anahakikisha anafuatilia mpaka imefika mwisho wake.
hasiwa kupewa taarifa tu.
Unadhani taarifa kwamba mimi nilikuja siku fulani mbona hii na anafuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hii ya ufuatiliaji ikikosekana, Una hasara kiasi gani katika taifa? Vitu vinasemwa lakini ufuatiliaji unakuwa ni mdogo.
Yaani usipofuatilia na maana umejikwamisha. Umejikwamisha na umelikwamisha taifa. Na viongozi wote wanaopendwa ni wale wafuatiliaji. Sijui umeelewa, wale wanaoenda in deep kwenye site.
Kiundani zaidi.
Yaani kaagiza na yeye kesho kutwa yuko kwenye site. Je, kipi kimefanyika hapa? Sio unakaa kwenye kiti ofisini unapewa taarifa.
Unapewa taarifa.
Na sasa hivi kuna simu taifa
Mtoa taarifa hawezi kuletea taarifa ya ukweli ya nani ya kujiangusha. Lakini ukienda nani site, wewe utaona live kwamba kafanya au hajafanya na kwa nini hakufanya. Unaona? Ndio
Alikuwa anasema mwenyewe marehemu, sitaki bla bla, acha bla bla wewe.
acha bla bla. Unaona? Kwa hiyo ukiwa kiongozi mnayo, kwanza utawatia hofu wale wanaotenda chini yako. Watakuwa makini. Kwa sababu muda wote mtu atafanya nini? Ataingia kuuliza. Kama alivyokuwa anafanya na Sokoine, marehemu John Pombe Magufuli na wengine na wengine na wengine. Hata Mwalimu Nyerere alipoanzisha kilimo cha kufa na kupona, hakukaa Ikulu dadangu. Hakukaa Ikulu. Mwenyewe wenyewe mnamuona amevaa combat za mgambo. Umeelewa? Leo yuko kijiji hiki naye mwenyewe analima. Umeelewa? Ndio utajua changamoto.
Siku moja nataka kumpiga vitunguu ile vilipandwa usiku. Alafu asubuhi anaenda mmoja akamuuliza kama ngoa mzee mwalimu uone.
Ndio. Ngoa mzee uone. Na migomba alimpandia sehemu nyingine sijui Sumbawanga huko.
Imepandwa jana hiyo.
Akaenda akaisukuma akaambia nini?
Akaona
Tunadanganyana nini bwana? Unaona, kwa sababu kaenda site. Kiongozi ni site kwa kweli.
Sio kukaa ofisini.
Sio kukaa ofisini. Ukiwa utaka kuwa kiongozi bora, uende site. Site ndio kwako. Unaona? Sio kukaa ofisini.
Hivi mzee Ngoyai, nataka kuuliza kitu kimoja. Inatajwa katika kwa mujibu wa katiba yetu kwamba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu ni kiongozi wa serikali. Tunajua hivyo, si ndivyo? Tunajua ni waziri wa tisa wakati waziri baadaye waliopita.
Ndio. Ndio.
Pengine ukitazama hili la kutumia majukumu yaliyokasimiwa kuhakikisha kwamba unaleta matokeo chanya. Hiyo unalizungumzia, yaani umepita huko tangu enzi za Mwalimu, kapita mzee Mwinyi, mzee Benjamin Mkapa, hadi John Pombe Magufuli, Jakaya Kikwete, hayati John Pombe Magufuli, sasa uko awamu ya sita ya Dr.
Magufuli.
Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Hili pengine unalizungumziaje hili kwamba kutenda kulingana na ofisi yako, lakini majukumu kabisa kuyatenda bila kuogopa lawama? Unalizungumzia kwenye utekelezaji, kwenye utendaji kazi, sasa tunapozungumza kiongozi huyu hayati Edward Lowassa.
Yaani Edward Lowassa yeye alikuwa ana kwanza ni jasiri.
Hakuogopa lawama.
Kwanza alivaa ujasiri kwa sababu kiongozi pia uwe jasiri, kwa sababu unaenda kupambana na miamba. Unaona? Uwe jasiri na mtu mwenye maamuzi magumu. Ili liende lazima uwe jasiri, uwe na maamuzi magumu. Kuna sehemu nyingine utumie ubabe. Unaona? Utumie ubabe kwa sababu wanadamu wenye vikwazo juu ya wanadamu wenzao wapo, wanazaliwa wapo na wataendelea kuwepo na ndio kazi yao.
Na ndio kazi yao.
Sasa unaambiwa hamna barabara ambayo ili ifike barabara kuna miamba unapiga baruti. Inabidi upige baruti ipasuke.
Ipasuke.
Unaona? Na ndio aina ya kiongozi kama marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Unaona? Alikuwa ni mwenye maamuzi ya kijasiri na magumu. Pale unapoona yeye haiwezekana, na kuambia pana wezekana. Tufanye basi, tukafanye tushindwe. Kwa nini tuanze kukatiana tamaa? Kwa mfano siku moja alikuwa kwenye dhehebu lake KKT. Walikuwa miaka walifanya sherehe miaka 100 nafikiri siku. Sasa Lowassa pale akawaambia, hapa bwana tuanzishe na sisi chombo chetu cha habari TV. Wakaanza kumwambia itawezekanaje? Wewe itawezekanaje? Akasema itawezekana. Wakamwambia haitowezekana. Akasema tuanze, hata tuanze na karedio tu ka masafa. Tuanze basi na karedio hata kama na masafa. Mwishowe katoka mtu akaunga mkono mmoja katika lile kundi. Inawezekana bwana, tumuombe na muumini wetu Mengi atupe ushauri. Akasema kumbe mnajua hilo. Sasa mfuateni.
Mimi siendi, wewe mfateni nyie benki, kamwambieni. Wamekwenda. Leo kuna Upendo TV, kuna Upendo Radio kwenye KKT.
Faida za kujaribu hizo.
Uthubutu
Kuthubutu.
Kuthubutu, naam.
Lakini walianza kabisa kumkatalia,
wa kufanya jambo.
Na hivi tunazungumza hivyo unavyosema hivyo, kama mwenyewe angekuwa anasikia msafara unakwenda na hapa anazungumza mazuri yake ambayo amefanya.
haiwezekani.
Ni yale unasema kwamba kuna aina mbili ya kufa. Kuna waliokufa wakafa kabisa. Alafu kuna waliokufa ambao wanaishi. Hawa ni kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dr.
Wanaishi sawa sawa.
Kwame Nkrumah, Queen Mary Masire, Mandela na wengine wengi waliishi kwamba wao wamekufa lakini wamekufa miili.
That's right. That's right. Mandela. Miili tu yanaishi, yanaishi na yanatenda, yanatenda.
Mawazo na maoni yao tunayaishi.
Unaona?
Na kitu kingine ambacho pia alipenda ni kuwaunganisha watu. Na kipindi akiwa likizo Monduli kule, watu walikuwa hawakauki, wanakutana mwishoni mwa mwaka wanakutana, kwa maana ile alikuwa akijaribu kutengeneza umoja wa wananchi wake, hata kama ni ndugu ambao wengine walikuwa wafahamiani, wamesambaratika, labda wanakaa maeneo tofauti, wanakutana kwa ajili ya kuwa umoja.
Wanakutana.
Na hii pia tumeona ikisisitizwa katika Chama cha Mapinduzi kwamba watu wawe wamoja, na ni misingi ambayo pia ameiishi. Kwa vijana wa sasa ambao pia ni viongozi, watu wanasema wakishinda mimi nitaenda mwenyewe. Swala la kuwa na umoja pia lina umuhimu kiasi gani katika kukijenga ama kujenga nchi ama chama chochote ambacho pia kinatamani kushika dola? Umoja.
Kwanza unaona ile nembo yetu ya uhuru, imeandikwa uhuru na umoja.
Bibi na bwana
Chagua.
Uhuru na umoja.
na umoja.
Unaona? Mkishakuwa huru muwe wamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Naam.
Unaona? Mkishakuwa wamoja hakuna jambo lolote ambalo litawashinda. Kiongozi anayependa kuwafanya wananchi wake wawe wamoja, ambao kazi ilifanywa kubwa zaidi na marehemu Julius Kambarage Nyerere, kuliweka taifa hili pamoja.
Na Sheikh Abeid Amani Karume upande wa Zanzibar.
Upande wa Zanzibar, kuliweka nchi hii pamoja, lugha moja.
Na
Yaani hapa, yani tushindwe wenyewe tu. Hakuna taifa ambalo liko kama sisi. Unajua, ukienda pale Kenya, huyu anaongea Kikuyu, huyu anaongea sijui Kijaluo. Yaani kahawa hii pale wanaongea Kijaluo, wanakunywa kahawa pale. Lakini Tanzania sivyo tulivyo. Kuanzia mjini mpaka vijijini. Taifa liko pamoja, lina uhuru na umoja. Taifa limewekewa chini ya misingi ya uhuru na umoja
Ngoi na Mkude watakuwa pamoja wanakunywa chai.
kabisa, bila kuulizana sijui kabila gani,
Sio unatokea wapi?
Utajua tu matamshi, unajua huyu katoka kaskazini huyu kusini, lakini maisha yanaendelea.
sinatokea wapi. Naweza kuja kujua baadaye, baadaye sana.
Sawa sawa. Sio muhimu. Mwalimu kasema atakaotambike.
Unaona, wala jina lako Saidi Josefu sio msingi kwangu. Mimi najua wewe ni Mtanzania, naongea na Mtanzania mwenzangu. Ndio pale tulipowekwa umoja. Na hayati Lowassa aliendeleza hilo, ndio maana ulimuona akienda kaskazini mwisho wa mwaka anawaita wote, wanachinja ng'ombe, wanakula, alafu anauliza jambo gani mwaka huu uliokwisha alikutatulika, tuanze nalo. Mwenye matatizo ambayo mbalimbali amekwamishwa huko, amekwamishwa huko, anyoshe mkono, tuorodheshana hapa, tupeane majukumu. Na pale kuna watu wa kupeana majukumu, wewe utalifuatilia hili, wewe utalifuatilia hili la huyu, wewe utalifuatilia hili la hili. Ndivyo kiongozi bora anavyopatikana, kuwaweka watu wako sawa wakati wote na kuwaondolea matatizo yao, mikwamo yao. Aliyekwama shule, sijui huyu alikwama kutibiwa wapi, sijui huyu alidhulumiwa wapi. Unaona, unamuona wakati ukame umepiga Monduli, walipoingia madarakani na Jakaya, kama Mungu alifanya jaribio, kaingiza ukame pale Monduli, ng'ombe wakafa.
Ng'ombe wakafa. Kumbuka sana.
Wao na Jakaya Doto na Kurwa wale wakahangaika, walikopata ng'ombe 500 haijulikani, wakatoa fidia kwa wafugaji. Ni raha, sio raha hii? Sio raha. Wakatoa fidia kwa wafugaji, japo ng'ombe tano tano, sijui wengine nne nne, sijui wengine ngapi ngapi. Hapo tayari umeshaunganisha wananchi wako, umeshawafuta wa machungu, kuonekana kwamba upo, umeguswa yani.
Kuwafuta machungu.
Unajua kumsaidia mtu sio mpaka umsaidie mamilioni. Ukiguswa tu na tatizo lake kwa kile kidogo ulichonacho ni baraka kubwa sana.
Na Musa Twangilo na msikilizaji wa TBC1, bado tupo hapa tukikuunganisha na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kule jijini Arusha, lakini pia kama unavyoona kupitia luninga yako msafara huo ambao upo na mwili waliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Lowassa ukiwa unaelekea nyumbani kwake, asili yake alikozaliwa, kwa ajili ya kufuata taratibu nyingine, lakini kupumzishwa siku ya Jumamosi. TBC tumekuwa tukikuletea mfululizo wa hatua kwa hatua toka akiwa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mwili ukiwa nyumbani kwake ukipelekwa Karimjee pale kwa ajili ya kuagwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini pia kufikishwa katika kanisa la KKKT Azania Front kwa ajili ya kufanyiwa ibada takatifu na baadaye watu ambao walihudhuria ibada ile kupata fursa ya kuaga, lakini pia na kutolewa maneno ya faraja kwa kiongozi ambaye alishika nafasi ya juu katika nchi yetu ya Tanzania kwa yale mazuri ambayo ameyafanya katika nchi hii, na wale ambao waliobaki kufuata nyayo katika kuleta ustawi wa taifa la Tanzania. Na tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kujikumbusha ama kukumbushana yale ambayo ameyafanya na wale ambao pia walikuwa wafahamu, labda wakati huu walikuwa ndio kwanza wanazaliwa, hawakuona namna kiongozi huyu alivyokuwa akilitumikia taifa hili la Tanzania, na sasa kupata picha na wengine kuendelea kumfuatilia zaidi labda kupitia katika maneno ambayo ameyasema, kwa maana sasa hivi Twangilo, kuna mitandao mbalimbali, kuna maandiko mbalimbali ambayo yapo, lakini kuna naam, lakini kuna walimu halisia ambao waliona kile ambacho alikuwa akikifanya akiwa madarakani, lakini pia nafasi mbalimbali alizowahi kushika na namna alivyokuwa mtekelezaji kwa majukumu ambayo alikuwa akipewa na kiongozi wake wa juu.
Sana. Na kuna walimu wengine walimu wa uongo naita. Yaani wengine si walimu sahihi.
Kama tunavyojua, waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo kuna watu ambao chini yake wanamtegemea kwa maana ya utendaji wa kazi, na yeye pia akiwategemea. Na moja kati ambayo alikuwa akiyafanya ni alikuwa yuko tayari kupokea mawazo. Labda kuna watendaji wanaona pale, ili tuweze kupata maji tunatakiwa tufanye kitu fulani, ili tuweze kutoharibu kufanya ufugaji wa kisasa. Kuna watu ambao walikuwa wanakaribisha mawazo ya watu, nayo hili pia tunajifunza kutoka kwake kwamba lazima asikilize na wengine wanataka nini. Hakuwa kama dikteta kwamba ninachokiamini mimi ndo hiki hiki, lakini alikuwa yuko tayari kupokea ushauri kwa viongozi ambao pia walikuwa chini yake. Hili nalo tunalitafsiri vipi katika uga wa kisiasa na utekelezaji wa malengo ya serikali?
Viongozi bora anakuwa ni shirikishi. Katika nguzo 10 za demokrasia, nguzo kuu ni nguzo ya shirikishi. Jambo lolote ukiweza kushirikisha wenzako, hapa tufanyeje, hapa tufanyeje, au wamekuletea mzee, tunataka 1 2 3, mkalishea, likawa shirikishi, haliharibiki. Tatizo ni pale mtu anapo kaamua, haulizwi swali, hashauriki. Sasa mtu ataenda kufanya kama lilivyo, mtu ataenda kufanya kama lilivyo, lakini kumbe anakwambia hapa bosi, hapa bosi sawa, lakini njia rahisi ya kulifika hili jambo tungepita njia hii. Kumbe inakuwaje? Bosi, tukipita hivi hivi tayari jambo limekamilika. Kumbe basi kalifanya hivyo. Kwa nini sasa? Umepokea ya mtumishi yule ambaye yuko chini yako ushauri wake kwamba wewe bosi umeandaa hivi, lakini yeye akaja akamwambia kwa maono yake sasa, bosi, tupite njia hii ndio shortcut, tutakwenda kulifanya hili jambo haraka. Ndio utaratibu wa utawala bora na shirikishi. Lakini sasa ikiwa wewe ndio wewe, ukimtuma mtu atafanya kama ulivyoagiza, likiharibika la kwako.
Sikafanya kama ulivyomwagiza, hutaki kupokea ushauri wake, basi likiharibika la kwako. Kwa sababu hutakuwa na kicha kumuuliza, kwa sababu ameenda kufanya kama ulivyomwagiza. Kumbe ungekuwa unashauriana hata watoto wako pale nyumbani. Unajua unaweza kununua chakula kizuri pale nyumbani, watoto wakaenda kula maharage kwa jirani. Kwa sababu nini? Ukufanya shirikishi. Jioni baada ya kula ukawauliza watoto, watoto wangu, tumekula jioni hii, tumekula kisamvu.
Demokrasia tule nini?
Kesho kesho mngetarajia Mungu akitujalia riziki tule nini?
Demokrasia sio kwenye vyama tu, hata nyumbani pia.
Hata kwenye kuanzia ngazi ya familia.
Aha.
Kwanza ngazi ya familia, sio kwenye vyama tu. Unaona? Watakwambia baba, tumekaa muda mrefu, ukijaliwa riziki baba, Mungu akikujalia tupate angalau samaki au dagaa. Basi ukienda kweli, Mungu akikujalia ukipata ile riziki kuleta ile dagaa, watoto watakula kwa roho moja. Lakini wewe unaweza kuja na kuku, kumbe watoto wako wanataka kisamvu, wakaenda kula kisamvu kwa jirani. Hukuwashirikishi. Unaona, hukuwashirikisha. Kuna baadhi ya mambo ujenge demokrasia pale kwenye familia kwanza. Tufanye nini? Tufanye hivi. Wanangu, nikipata mshahara au nikipata riziki, sijawanunulia nguo muda mrefu, mnataka kuvaa nguo za aina gani?
Mwaka 1995 wakiwa vijana, hayati Edward Lowassa pamoja na JK, rais wa awamu ya 4, walitupa karata kujaribu kugombea urais. Bado wakaambiwa vijana wasubiri. Akapitishwa Rais Benjamin Mkapa hayati, lakini baadaye 2005 yeye na Swaiba akasema hapana, JK aende, mimi nitakuwa nani. Naam.
Musa.
Aha, sawa, tayari Arusha, naam.
Na mwenzetu Flora Mwano, Flora Mwano yuko tayari pale kutujulisha wako katika eneo gani katika ile safari ya kuelekea katika wilaya ya Monduli kwa ajili ya taratibu nyingine. Flora Mwano, kama unatusikia kwa sasa, karibu na tupe kile ambacho kinaendelea hapo.
Naam, asante sana kutoka studio Asha Haji pamoja na Musa Twangilo. Hapa tumekwisha wasili wilayani Monduli, tumepita katika vijiji vya njiani, wananchi wakiwa wanatoa pole, ishara ya pole kwa familia kwa kupunga mikono, lakini pia wakipunga mkono kwa ajili ya kumwomboleza Edward Ngoyai Lowassa ambaye safari yake ya maisha hapa duniani imehitimishwa na Mwenyezi Mungu amemuita tarehe 10 ya mwezi Februari mwaka huu. Na hapa ni katika hospitali ya jeshi eneo la Monduli hapa ambapo mwili wa Edward Ngoyai Lowassa unaingizwa hapa na tutaendelea kukuletea matukio mbalimbali, lakini mwili umefikishwa hapa. Taratibu nyingine zitaendelea na TBC tupo pamoja nayo kwa ajili ya kukuletea hatua kwa hatua matukio yote kutoka hapa Monduli. Na kesho wananchi, ndugu jamaa na marafiki wa hapa Monduli watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa kiongozi wao Edward Ngoyai Lowassa ambaye safari yake hapa duniani imehitimishwa rasmi. Na nikuambie tu idadi kubwa ya wanamonduli wamempokea Lowassa, lakini mapokezi haya ni ishara kwamba ni mtu ambaye walikuwa wako naye, wanamkubali na wanasikitika kumpoteza, lakini pamoja na masikitiko hayo wanasema asante kwa yale ambayo ameyafanya katika maisha yao. Wanasema asante kwa mchango wako. Na huu ni msafara ambao unaendelea kuingia hapa Monduli baada ya mwili kuingia katika hospitali hiyo. Msafara unapitiliza na kufika katika eneo ambalo ndipo yalipo makazi au nyumbani kwa Edward Ngoyai Lowassa na familia yake. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, bila shaka umepata kwa uzuri kabisa matukio yote mpaka tumekufikisha hapa, na tutaendelea kukuletea matukio yote hata hiyo kesho, wananchi, viongozi na watu mbalimbali watakapopata fursa ya kutoa heshima za mwisho nyumbani katika kijiji cha Ngarash hapa wilayani Monduli.
Huu ni msafara wote umemsindikiza Edward Lowassa, wanamrudisha nyumbani, wanampamba maua, wanamwambia kwa heri. Ulikuwa kiongozi wetu, ulikuwa ni rafiki, lakini sasa tunakurudisha na kukupumzisha katika nyumba yako ya milele. Asha Haji na Musa Twangilo, msafara huu ndio unakamilisha matangazo yetu kwa muda huu, tukiwa tumetoka Arusha, lakini awali kabisa tumeanzia katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kule Kia, ambapo tuliupokea mwili huo tukaupitisha mkoani Kilimanjaro, tukaingia mkoani Arusha, na Arusha mjini pale tumezunguka, na sasa tumeufikisha hapa wilayani Monduli. Tumemfikisha Edward Lowassa kijijini kwake, wilayani kwake, na baadaye pia utaona hali ilivyo nyumbani kwake katika makazi yake. Mimi ni Flora Mwano, nimeshirikiana vizuri kabisa na George Kasembe ambaye ni mpiga picha yangu, akishirikiana na Justin Msechu katika upande wa kamera na katika mitandao ya kijamii tukiwa na Said Picha Dunia. Na nakuaga kwa sasa, tutarejea tena kwako baadaye tukiwa hapa Monduli mkoani Arusha.
Shukrani sana Flora Mwano kwa kutupasha kile kilichokuwa kikiendelea kuanzia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, ni uwanja wa kimataifa, na mpaka hapo umefika wilayani Monduli, na kama alivyotaja mwili utapumzika hapo katika kituo cha jeshi Monduli, lakini msafara huo mwingine ukiendelea kufika katika eneo lake la asili, kwa maana kijijini kule Garash, kwa ajili ya kuwapa pole, lakini